Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tunaingia kwenye sehemu yetu ya mahojiano ambapo tunazungumzia kauli ambazo zimetolewa na Rais Uhuru Kenyatta kutoka jana na hadi leo baada ya uamuzi wa mahakama ya juu kuharamisha ushindi wake. Hapa studioni tuko naye wakili George Kithi, asante sana kwa kuungana nasi.
Naam, shukrani.
Baadhi ya watu katika mtandao wa Twitter nilikuwa nimekuuliza kama maoni yako ni gani kuhusiana na kauli za Rais Uhuru Kenyatta. Mmoja hapa anajiita @Mpusia, nasema kwa maoni yangu rais anafoka sana na matamshi yake yanachochea watu na kudhalilisha judiciary, akubali na a move on. Mwingine hapa anasema Isaac Lungat anasema Uhuru must accept and move on, kwani yeye ni nani? Awache vitisho bana, kwanza raundi hii ataona moto. Hayo si matamshi yangu. Moha Funky wa Wajir anasema demokrasia kupatikana kuna panda shuka zake, lakini tusije tupatikane kwa hima ya ubinafsi huku tunasahau umoja wetu. Wakili, kuna wale ambao wanamkashifu Rais Uhuru Kenyatta, lakini wakati wote ambapo mtu anahisi kuwa kile ambacho alikuwa anatarajia hakifanyiki, lazima atoe hisia hiyo. Uhuru si binadamu, ama watu wanatarajia kuwa rais si binadamu.
No, nadhani nakubali kwamba matamshi ya rais kidogo kwa mtazamo wa kisheria yamepita kipimo, kwa sababu labda angejaribu kukubali kama alivyosema. Semi za kwanza nadhani zilikuwa nzuri sana. Baadaye nadhani siasa ndo ikaingia. Sasa semi zake katika hali ya kujipigia debe nadhani ndo ambazo kidogo zinaonekana zimepita mpaka, na katika hali ya kisheria hajamudu ile mipaka ya kisheria ambayo haijawekwa ikaandikwa na wino ambao tunaiona, lakini katika hisia unaweza jua hapa mtu ashapita ama hajapita. Labda kuna mitazamo tofauti. Mtazamo wa kwanza ni kwamba nadhani katika sheria kama nilivyoelezea, kwa sasa mtu yeyote anaweza kukashifu uamuzi wa koti. Sasa kuna mara mbili, kuna ule uamuzi wa koti na kuna waamuzi. Aidha, wale waamuzi walisema walivyosema kwa sababu walielewa sheria na mashtaka yalivyokuwa na kesi ilivyoendeshwa kwa mujibu wa mazingira yalivyo, na kwamba uamuzi wao ijapokuwa hatujapata nakala zenyewe, ni kwamba wao hawakubaliani kwamba kulikuwa na uamuzi wa huru na haki.
Naam.
Lakini kumbuka kwamba katika semi za urais anavyosema, na bila kumtetea, kuna mambo mawili ambayo sisi pia wanasheria tunayatazama ambayo yanajitokeza, kwamba yule aliyepiga kura mbona hakusikizwa? Kwa sababu kumbuka tetesi tuliokuwa nayo katika hali ya kuangalia vile kesi ilivyokuwa, kulikuwa kuna uamuzi wa mara mbili. Kuna yule aliyeshtaki lazima apate haki yake, ambao ni Bwana Raila Odinga na Kalonzo Musyoka walivyoshtaki tume ya IEBC. Alafu kuna yule aliyepiga kura, ile kura yake je, ni muhimu katika hii shida yote? Na tetesi iliyopo ni kwamba ndio mwenye kulalamika yupo, lakini mtu ambaye inasikizwe ni yule mpiga kura, kura yake ilipotelea wapi?
Lakini
Sasa ukiangalia hapo, nadhani tetesi za upande wa Jubilee tukiwa kotini kama walivyoshtakiwa, walikuwa wanasema kwamba waangalie upande wa kura, lakini inaonekana koti ilivyokuja iliamua kwamba unajua, ijapokuwa kura ilipigwa, ilihujumiwa sana, mpaka sasa huwezi ukaitathmini ilipigwa kivipi na kwa hali ilivyomilikiwa, mwishowe hatuwezi kujua matokeo yako vipi. Nadhani huo ndio uamuzi, lakini kwa kweli ni kwamba kwa sababu uamuzi ulikuwa kwa muktasari, ni vigumu sana kujua uamuzi wenyewe kwa kiundani ni vipi, na ndio sababu kama ilivyokuwa pale mwanzo, unajua pale mwanzo uamuzi ulipotoka kwa muktasari, kwa upande wa upinzani kulikuwa na tetesi sana, wakaanza kuikejeli mahakama.
naam.
Na sasa pia kejeli bado zinatokea cheche. Hakuna, nadhani yale mazingira tulionayo sasa hayana tofauti na yale mazingira tulionayo kwa wakati wa 2013 kwa sababu ya labda utepetevu upande wa mahakama. Nitatumia neno hilo kwa sababu wao si lazima wangejipa shughuli zaidi na kuajibika.
Wangetoa labda uamuzi na sababu zake. Waona sasa tunaongea mambo bila sababu.
Lakini nadhani zile sababu ambazo zilitolewa ni kuwa IEBC ilikiuka katiba, kuwa kulikuwa na dosari nyingi ambazo ziliweza kuonekana katika jinsi ule uchaguzi uliofanyika. Na kama sijakosea, nikimnukuu Jaji Mkuu David Maraga alisema kuwa ile process ina umuhimu kama tu vile ya matokeo. Lakini nitakupa nafasi uweze kujibu hilo. Kwanza hebu tuweze kusikia zile kauli ambazo kutoka kwa Rais Uhuru Kenyatta, kauli ambayo imeweza kuzua hisia mbalimbali kutoka kwa wananchi pamoja na muungano wa majaji na mawakili humu nchini.
Naam.
Iko na shida, transmission iko na shida, na huyo mtu mwenyewe ndio ametuma majaji kila kona, 47 counties, ati kushuhudia kuapishwa kwa magavana. Wacha nicheke kwa sababu nafikiri kwa sababu ya hizo nguo wanavaa wanaona Wakenya wengine ni wajinga. Eh? Explain to me. Explain to me. Eh? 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 Jamani. Haki, wacha tuseme tu ni wapenda amani, kwa sababu kama sio wapenda amani wangeona cha mtema kuni. Eh? Eh? Can you imagine? Can you imagine? Mwenyewe mimi nilikuwa kwa my sister hapa Bonet, nimeona amevaa gauni mzima hapo, alikuwa na tumbo imekuwa imefika hapa, eh? Akisimamia kusaini makaratasi ya Laboso. Lakini sasa and I have always said we have a problem with our judiciary, but regardless we respect, but we shall revisit. We shall respect, but we shall revisit this agenda. Oh yes, we shall.
Wakili, hivyo ni vitisho ama ni tu kutoa hasia kuonyesha kuwa hajaridhishwa?
Nadhani kauli hiyo inaelekezwa kwa mahakama na sidhani ni sawa, kwa sababu kuna njia nyingi za kujaribu kusuluhisha jambo kama hilo. Kama kwa mfano wana ripoti ambazo hatuna, kwa sababu wao wakiwa mamlakani kuna zile tunaita intelligence reports ambazo ni za ujasusi. Kama kuna lolote lilifanyika ambalo hatujajua, nadhani labda kwa wakati upitavyo ndo tutajua nini linalojiri. Lakini wacha nikwambie kitu kimoja, na hii ni lawama mimi mwenyewe naelekeza kwa mahakama. Kutoandika taarifa rasmi katika uamuzi ndio kunaleta haya maneno yote, kwa sababu kwa sasa tungejua katika taarifa ni vipi walifika katika uamuzi huo, na ingekuwa ni sawa labda kwa zile fikra walivyochambua kesi ilivyo mpaka kufika kule walikofikia, labda waliangalia kila kitu, hata kile ambacho rais yuasema.
Ndivyo nasema, lakini Jaji Mkuu David Maraga aliweza kutoa sababu ambazo hawajaweza kutoa ile ripoti kamili, lakini akasema katika siku 21 wataweza kutoa ripoti. Kwa hivyo hapo kuna ubaya uko wapi?
Mwashirima, wacha nikwambie hivi, sisi kama wataalamu wa sheria lazima tujue, ikiwa mimi mwenyewe labda na mteja wangu, lazima nielezwe. Huwezi kuniambia kwamba nimepata hili na hili na hili, ijapokuwa watu watafikiri kwamba hizo ni sababu. Si sababu. Wakati wa kuandika uamuzi, kwanza unaandika unanakili ushahidi ulivyokuwa, alafu unanakili sheria, alafu unaambatanisha sheria na ushahidi, ili mradi kwamba kama utafika katika uamuzi unajua umefika vipi. Na sisi tukisoma tutaweza kujua kwamba una hakika ama umejieleza vilivyo mpaka ukafika pale.
Lakini katika
Ukikosa kueleza unatuacha tuweze kukisia, je, ulifika hapo kivipi? Ndio hizi hisia zote zipo. Mbona hujaongea kuhusu mpiga kura? Labda kama angekuwa wameandika mpiga kura angetajwa, zile kura zimehujumika kivipi? Kwa sasa mimi na wewe na wananchi wote hawajajua ule ushahidi ulioletwa kutoka katika Ile stakabadhi ililetwa na ule registrar ilikuwa yasema nini, hawajajieleza. Kwa hivyo labda kitu tutafanya kwanza, lazima tuongeze wakati wa kutoa uamuzi kwa koti, ili kwamba sawia tukiwa na uchaguzi kama huu tena na tuwe na kesi kama hii, kuwe kuna wakati mzuri. Lakini hawa pia mahakimu wasiwe na utepetevu wa kutotenda kazi, kwa sababu unajua ile kesi ya tenda tulipata uamuzi mzima, hawakuja wakasema kwamba hakukuwa na wakati. Wangetaka, wangeajibika kwa kutoa uamuzi kwa wakati huu, wangeweza. Mimi sijaona sababu ya kusema kwamba hawakuwa na wakati. Na pia wangetaka kutoa sababu zaidi, ili mradi kwamba tuwe tunajua wamefika hapa, wamefika pale walipofika na uamuzi wao kivipi. Alafu kama kuna andishi nyingine watakuandika pia wataandika, lakini kule kuja mara moja kutuambia sehemu walizosema, nadhani ile kashfa iliyokuwa mwaka wa 2013 na sasa kashifa hiyo ni moja.
Mwaka 2013.
Mimi nataka kusema hivi kwamba lazima tusitishe sehemu ambazo tunazisikia. Si vizuri mahakama iwe na kejeli ambayo tunaisikia, lakini pia mahakama ijue kwamba ikiendelea na tabia hii, utepetevu huu wa kutotenda kazi na kuja kutuambia sababu ambazo tunazitoa ni hizi na hizi na hizi, wataendelea kukashifiwa iwapo kwamba hawataki hiyo.
Na
Naam.
katika hilo hilo jambo umetaja sana mpiga kura, na ningependa tu kutaja baadhi ya yale mataifa ambayo tuliweza kuangazia kuwa mataifa kama Maldives iliweza kufutilia mbali uchaguzi wa urais kwa msingi kuwa watu 5,623 wasiohitimu kupiga kura walifanya hivyo. Kwa hivyo katika msingi kama huu wetu, unaposema mpiga kura hakutajwa katika kesi hii, je, kama taifa lingine linaweza kuharamisha uchaguzi kwa msingi wa watu 5,000, kuwa haya mambo hayawezi kusemekana kuwa yanaweza kufananishwa kuwa ikiangaliwa kwa njia hiyo?
Naam. Wajua kesi hiyo ambayo mimi mwenyewe nishaisoma ni kwamba watu wa kutoka nchi ya nje, kwa mfano tulete watu kutoka Uganda, Tanzania waje tupige kura. Kuna kitu kinaitwa voter importation ambao ni kura zinatolewa kutoka kaunti nyingine kuzileta ama eneo bunge lingine kuzileta. Sasa nadhani lililofanyika ni kwamba watu wa kutoka nchi nyingine, kwa mfano tulete watu wa Somalia waje wapige kura, hiyo ni kuhujumu jopo la kupiga kura na kura zote. Kwa hivyo uchaguzi wote utafutiliwa mbali ili Wakenya peke yake ndio wahusike, kwa sababu hili ni jambo la Wakenya peke yake, si watu wa kutoka nje. Lakini nikitaja kwamba mpiga kura hata hajatuelezea ni kwamba ile kura uliopiga wewe na mimi kama ilipigwa na kwamba hakukuwa na tetesi kwamba ilipigwa, mbona basi haikuhesabiwa upya? Mbona tuliangalia kuhesabu fomu na aidha kwamba zile karatasi za kupiga kura zenyewe zilikuwapo ndani ya masanduku, kwamba kama karatasi zipo mpaka sasa na zilihifadhiwa kwa mujibu wa sheria, mbona tusifungue masanduku kuhesabu upya? Kwa sababu kurudia huko kungekuwa rahisi kuliko kusema kwamba waliopiga kura kwamba walipiga kura lakini sauti zao hazikuseka, kwa sababu labda nakala zilizofanywa katika zile form 34A na B zikawa kwamba hazikuwekwa sawia. Kwa hivyo kama mtu angekuwa labda na uwajibikaji zaidi, nionavyo mimi ni kwamba angerudi kinyume nyume, akifika kwa fomu kama hazijielezi akaja akafungua masanduku, kwa sababu kufungua masanduku si mara ya kwanza ambayo tujafanya sisi. Tushafanya katika kotini kufungua masanduku na kuhesabu, tuhesabu wenyewe tujue kwamba zile kura zetu je, tunazitathmini kivipi? Kwa hivyo mahakama ikija ikituambia kwamba inafutilia mbali uchaguzi kwa sababu ambazo watazipeana mbeleni, lakini wanaona kwamba uchaguzi haujafanyika kwa radhi ile ya kisheria na katiba, ika kwamba ndo tetesi zinatokea na hizi cheche hazitaisha mpaka ile siku ambayo watasoma uamuzi wao. Sisi kama mawakili tunavyoelewa ni kwamba ni lazima kila kitu kizingatiwe kilicholetwa mbele ya koti.
Kuna Jackson Kitonyo hapa anasema rais hana ruhusa ya kushutumu mahakama kwa sababu ya uamuzi wao, hiyo ni kudhalilisha koti. Mwingine hapa anajiita Rafcast anasema nikukumbushe wakili kwamba makosa, anajaribu kutafsiri kile ambacho ameandika kuwa makosa yalianzia kwa wakati wa kusajili wapiga kura na kukiukwa kwa zile sheria za uchaguzi pamoja na utumizi mbaya wa mali ya umma. Na hilo ndio jambo ambalo pia nadhani lilijitokeza katika mahakama ya juu kuwa ile process yote kuanzia mwanzo kulikuwa na sheria ambazo zilikiukwa.
Nakubaliana naye, nakubaliana hivi Kwamba kuna tetesi nyingi ambazo zililetwa na tetesi hizo ndizo ambazo labda, na neno nalotumia ni labda, zilifikisha mahakama kufika pale ilipofika. Ni kwa nini mahakama haikueleza bayana kwamba tunakubali kwamba uchaguzi haukufanyika kwa dhamira na makusudi za sheria, na sababu zenyewe ni hizi, kwa ufupi ni hizi na hizi na hizi. Wapeane ule muktasari katika ndani ya nakala ya ule uamuzi, ili mradi kwamba tuache kuwa na hizi hisia ambazo zipo na zinaleta tumbo joto. Kwa hivyo hawajasaidia Wakenya, sisi tuliweka hapo ili mradi ikifika wakati kama huu, kumbuka na miaka 5. Ndani ya miaka 5 hawafanyi kesi kubwa kama hii. Leo hii washaipata, alafu wanakuja kutuambia ya kwamba wanafanya uchaguzi ndani ya dakika 10 ambazo kumbuka kwamba hata wanasiasa wengine waliwaambia wasifanye jambo kama hili. Kwa hivyo mimi ninavyoona ni kwamba kweli inaweza kuwa haki imetendeka, lakini ninasema kwamba kuna ile atiati kwa sababu ya vile walivyoendesha. Na tetesi hizi lazima zitakuwapo, tumbo joto litakuwapo na kidole kitaendelea kuelekezwa na Wakenya wote mpaka ile siku watatupa sababu. Aidha ni kwamba uamuzi unaweza kuwa ni uamuzi wa dhati, lakini lazima tujue kwamba hatujapewa sababu.
Naam.
Siku tutapewa sababu tutajua ni kwa nini wamefika hapo.
Kuna mwingine hapa anauliza, je, itakuwa na tofauti gani iwapo ule vile unavyosema ile complete judgment itolewe katika siku 21 na iwapo ingetolewa jana, kutakuwa na tofauti yote?
Naam, hizi tetesi za siasa hazingekuwepo kwa sababu ungeambiwa kwamba ushahidi uliopo unaonyesha kwamba hawa jamaa waliiba kwanza, ama zile kura zilizopo zilihujumiwa kwa namna hii, namna hii, namna hii. Leo hii sijaambiwa kura yako na yangu na ya wale wa Kenya hujuma ilikuwa vipi. Labda ni ukweli kwamba kuna vifaranga ndani.
Na
Kama vipo watuambie kwamba kuna vifaranga, kama hakuna watuambie kwamba hakuna.
kuna mwingine hapa wakili anauliza ni acha nisome vile anavyosema alafu pia nisome ya mwingine. Anasema interesting for a lawyer to defend naked threats from the president to judiciary. Maanake pia muungano wa mawakili nchini umeweza kukashifu yale matamshi ambayo yametolewa na Rais Uhuru Kenyatta. Ni kuwa wewe huungi mkono zile kashifu ambazo zimetolewa na mawakili humu nchini?
Kashifa, nimesema kashfa lazima zisitishwe. Hakuna mtu ana ruhusa ya kukashifu mahakama hapa nchini. Kwa hiyo mahakama lazima ziwache kwa huru, na sisi sote tunakimbilia mahakama.
Naam.
Tuko na watu ambao kwa sasa hata wanangoja ule uamuzi utoke ndo pia waende kotini kufaili kesi zao, na tetesi zitakuwa hizo hizo kwamba kulikuwa na hujuma wa uchaguzi. Jambo ambalo nalisema ni kwamba pia mahakama iweze kuwajibika, maana imekuwa ni tabia sasa, imekuwa ni desturi. Mwaka 2013 wakawa kwamba walipeana uamuzi wao kwa muktasari, kukatokea tetesi kutoka kwa upinzani, na tuliwaunga mkono upinzani, tukawaambia kwamba ilikuwa ni makosa, na baadaye katika taarifa yao akasema kwamba makosa tuliyofanya ni kwamba hatukupeana sababu. Na nakumbuka kwamba ni hakimu Justice Ibrahim aliyesema kwamba makosa ambao walitenda wakati huu ni kutoandika taarifa kamili katika ule uamuzi. Leo hii ikiwa yarudiwa, je, ikawa ni sawa? Ndio tukasema kwamba kunaendelea kwamba na hisia, na kwamba zile hisia zinakuja kwa sababu mahakama walipopeana uamuzi kwa muktasari ikawa si sawa, ni lazima wapeane uamuzi wote. Ndio leo hii ika kwamba taarifa tuliopeana kama mawakili ni taarifa sawia. Lazima kwamba wanasiasa wote, haijalishi wewe ni nani, wasitishe semi zao dhidi ya mahakama. Na tutaunga mkono mahakama kwa sababu ya kwamba lazima iwe taasisi huru.
Naam.
Ijapokuwa utepetevu katika utendakazi wao, lazima pia waweze kuangalia.
Kuna mmoja hapa Charles Wanjala anasema hicho sio kigezo cha rais kutoa matamshi mabaya, yeye aliapa kulinda katiba. Mwingine anasema, anaitwa Oleche Pens, anasema wakili lazima aelewe haki ya mpiga kura ndio ilikuwa mzizi wa uamuzi wa koti. Mwingine anasema Chiboli Shakaba anasema je, wakili anajua kwamba siku 14 hazitoshi kabisa kutoa hukumu? Hata Zambia kesi haikusikizwa. Hiyo ya Zambia itabidi nifanye utafiti kidogo niweze kudhibitisha. Mwingine at Beth Ida anauliza mbona 2013 hawakuongea, walifurahia, hata turudi kwa debe na wakubali. Wakili, kuna wale ambao wanahisi kuwa ni kana kwamba matamshi yako Yanaunga mkono kule kukashifu ile hali ya rais kukashifu mahakama ama uamuzi wa mahakama.
Wacha niseme hivi na wacha nirudie ya kwamba kashfa dhidi ya mahakama iwe marufuku kwa mtu yoyote. Kwa hivyo hilo ni lazima lieleweke.
Naam.
Lakini tuseme hivi, mahakama pia isijiletee lawama, kwa sababu kama itapeana uamuzi kama ambavyo imefanya, imekuwa ni itikadi, ikifika wakati tuna uchaguzi wa urais tunapata taarifa kwa muktasari tu. Na hivyo hiyo ndo labda tashisho ambayo tulikuwa nayo wakati tulisema kwamba mahakama ina utepetevu, ni kwa nini hawakupeana taarifa hiyo? Na wakati wa upinzani waliposema tuliwaunga mkono, tukasema kwamba kama shirika la mawakili hatuwezi kubali kwamba taarifa zije nusu nusu. Leo hii pia tunasema kwamba labda wanasiasa wote waachane na mahakama, wasipeane taarifa ambazo zinahujumu uhuru wa mahakama.
Lakini hiyo itakuwa vigumu, wanasiasa ni wale wale.
Ndio, ni kwa sababu upande wao wanaona kwamba kuna hujuma, lakini lazima wavumilie, kwa sababu hiyo ndo sheria tulionayo. Lazima kwa mujibu wa katiba ni lazima mahakama iwe huru. Ijapokuwa kwamba kwa labda siku zijazo na labda tukiangalia pia wakati wa kufanya uamuzi ni mchache, ijapokuwa lazima tutukubali ya kwamba ikiwa mahakama haitaki hujuma kwa siku ya leo na hata siku zijazo, kwa sababu kumbuka leo hii ikiwa ni upande huu, kama mwaka 2013 hujuma hii ilitoka kwa upande wa upinzani, leo hii inatoka kwa upande wa serikali. Zote hujuma haziwezi kukubalika, lakini mwishowe ni kwamba hujuma hizi zinakuja kwa sababu mahakama yenyewe haipeani taarifa ya uamuzi wote.
Naam.
Uamuzi unaweza kuwa sawia, tunakubali kwamba uamuzi unaweza kuwa sawia. Aidha lazima wapeane sababu ili kwamba hizi kejeli na tetesi ziweze kupunguka.
Tukimalizia, kuna mmoja anauliza kama mahakama ina haja ya kuwa na wasiwasi wowote iwapo Rais Uhuru Kenyatta atashinda tena kwenye marudio ya uchaguzi baada ya siku 60.
Hakuna haja ya mahakama kuwa na wasiwasi. Kwa sababu gani? Kwanza ni huru, alafu pili kuna mikakati ambayo inaweka bayana sheria ya vile mahakama itakavyo aidha maafisa wake kuchaguliwa na vile watakavyoendesha kazi. Kwa hivyo mahakama haiwezi ama mahakimu hawezi kukosa usingizi kwa sababu ya vitu kama ama tamshi kama hizi. Kwa hivyo ni kusema kwamba Bwana Maraga kwa sasa nadhani kwamba roho yake iko safi, ijapokuwa tetesi kama hizi hawawezi kukosa kuzizingatia, kwa sababu lazima waangalie tetesi hizi zinatoka upande gani. Zinatoka kwa sababu hawajapeana taarifa nzima. Kwa hivyo labda mtawalia na siku za usoni lazima tuangalie kama siku za kuandika uamuzi huu ni chache sana, labda tuongeze wakati wa kufanya uamuzi, itakuwa mwafaka zaidi kuliko kuwakimbiza alafu baadaye wasipeane taarifa kamili. Lakini pia ninasema hivi, kama wangetaka kuongeza taarifa na sababu, ingekuwa rahisi zaidi, kwa sababu kile kipindi ambacho kipo kabla kupeana taarifa ya mwisho, tetesi lazima na hisia lazima zitaibuka. Kwa hivyo mihemko hii yote inatokea kwa sababu ya kwamba hawajapeana taarifa kamili juu ya uchaguzi ya uamuzi wao.
Naam, asante sana Wakili George Kithi akiwa anatueleza kuhusiana na ama anatoa kauli zake kuhusiana na hisia ambazo zimezidi kutolewa kutoka kwa wananchi pamoja na muungano wa mawakili pamoja na majaji humu nchini kutokana na matamshi ya Rais Uhuru Kenyatta kwa mahakama kutokana na ule uamuzi ambao waliweza kutoa jana kuhusiana na kuharamishwa kwa uchaguzi wa urais. At Jli anasema mahakama ina hekima kwa kupeana uamuzi mara mbili. Charles Wanjala anasema kuwa hakika hao majaji walikuwa na wakati mfupi sana na ingebidi waifuate katiba. Mwingine hapa.